Ni Jumapili tulivu ya Novemba 26 mwaka 2017. Karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Kama ilivyo kawaida, huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kupata uchambuzi. Ni kitu gani ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi na Thecitizen utakutana nacho. Kwa kuanza kabisa, tutaanza kupata uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Studio niko na mhariri, msanifu, mwandamizi wa MCL Nuru Shija. Karibu mtazamaji wa MCL anapenda kujua kitu gani akipata nakala ya Mwananchi atakutana nacho.
Msomaji wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo kuna stori kede kede, lakini stori yetu kubwa ni kuhusiana na mahojiano maalum tuliofanya kuhusu msaidizi wa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyu ni Joseph Butiku akizungumzia kuhusu Zanzibar na katiba yake, kwamba nini kimetokea Zanzibar na kwa namna gani basi msomaji wetu apate gazeti la Mwananchi ili aweze kupata yaliyomo kwenye habari hiyo kubwa. Lakini vile vile kuna habari nyingine. Habari nyingine kubwa ni kuhusiana na Chama cha Mapinduzi ambacho hivi karibuni kimepitisha majina ya wanaogombea nafasi mbalimbali za taifa na mkoa, ikiwemo wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa. NEC iliyopita ilikuwa na wale wajumbe wa makundi wa kundi la bara, kulikuwa kuna vigogo 10. Lakini safari hii kwenye ile kundi wale vigogo yamerudi majina matatu. Ni majina yapi hayo na yapi ambayo hayakuwemo kwenye uteuzi wa sasa hivi? Basi pata nakala yako ya leo ya gazeti la Mwananchi ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Lakini tuna habari nyingine kuhusu padri aliyefanikisha kujiuzuru kwa rais wa Zimbabwe, Comrade Robert Gabriel Mugabe. Alifanya nini huyo padri na namna gani alivyoweza kumshawishi Mugabe ili aweze kuachia madaraka? Pata nakala yako ya leo ya gazeti la Mwananchi.
Asante sana Nuru Shija. Vipi kwa upande wa michezo?
Msomaji wetu atarajie habari kubwa kuhusu mabingwa watetezi Dar es Salaam Yanga Afrikani. Namna gani walivyokuwa wanakipambania, wanakipigania kuongoza ligi, kile kiti cha kuongoza ligi ya Tanzania. Sasa vipi, asome gazeti la Mwananchi atapata uchambuzi na namna gani huo mpambano wa kugombea hicho kiti kati yake na Simba ulivyokuwa.
Huyo alikuwa Nuru Shija kwa ajili ya uchambuzi wa gazeti la Mwananchi. Studio tunaendelea na uchambuzi. Sasa tunageukia gazeti la Thecitizen. Niko na mwandishi mwandamizi wa Thecitizen Louis Columbia. Karibu sana.
Asante.
Mtazamaji na msomaji wa Thecitizen, kitu gani atarajia leo kutoka kwenye gazeti letu?
Naam, Tumaini, gazeti la Thecitizen kama ilivyo kawaida lina habari moto moto, na miongoni mwa habari kubwa ambazo zinapatikana kwenye Thecitizen leo ni pamoja na namna ambavyo mabadiliko yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi CCM kinavyokwenda kuwatupa vigogo wengi wa chama hicho nje kabisa ya mfumo wa maamuzi au vikao vile vya maamuzi vya Chama cha Mapinduzi. Ni namna gani ambavyo vigogo hao wa Chama cha Mapinduzi wanatupwa nje ya mfumo? Basi mtazamaji apate nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini pia gazeti la Thecitizen leo lina habari moto kabisa kuhusu vijana ambao wameliteka soko la Dar es Salaam kwa biashara ya baga. Bila shaka mtazamaji anafahamu baga, chakula hiki ambacho kinapendwa sana na watu wa rika zote. Basi kuna timu hiyo ya vijana ambao wameliteka washikiki kwa biashara ya baga. Vijana hao wanapatikana wapi? Walianza vipi biashara yao? Kitu gani cha tofauti ambacho kinawatofautisha wao na wauzaji wengine? Haya yote yanasheheni leo kwenye gazeti la Thecitizen. Lakini pia gazeti la Thecitizen lina habari kuhusu wimbi la kuhamahama kwenye vyama ambalo tumelishuhudia hivi karibuni, wanachama wakihama kutoka kwenye chama kimoja kwenda kwenye chama kingine. Wataalam wa siasa wamejaribu kuelezea hali hiyo katika uchambuzi wa kina kabisa unaofanywa na Thecitizen. Je, wamesemaje? Nini ambacho kinasababisha? Na mambo mengi kedekede yameshiba yako kwenye habari hiyo na habari nyingine nyingi kabisa zinazopatikana kwenye Thecitizen leo.
Asante sana Louis Columbia kwa uchambuzi huo. Nikutakia Jumapili njema.
Asante.
Mtazamaji wa MCL Digital, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa nami Tumaini Msowoya tangu mwanzo wa kipindi hiki. Tafadhali usisite kupata nakala ya gazeti la Mwananchi na Thecitizen hii leo, lakini pia tembelea mitandao mbalimbali ya kijamii upate habari mbalimbali. Usikose kusubscribe. Subscribe kitufe kinachoonekana kwenye video hii hapo chini. MCL Digital. Jumapili njema na kwaheri.